Na Franco Sato wa pili.
Mama Kisomisimba, sasa wakati mwingine wewe unielewa basi. Mitoto imeshakuwa mikubwa sasa ya kuiacha ikae huko. Afu tabia watoto kuwa wengi namna hii na chumba chenye kimoja hiki tutaishi chumba kimoja watoto watatu tutaishi vipi? Eh? Basi mwenzangu ukaweke kijiti safari, ukaweke kijiti cha miaka 5. Maana ndani ya miaka 5 tu mtoto changine toka mikubwa itakwenda kukaa sehemu yake. Mbona waga usikii mke wangu, kwa nikikuelekeza hata usikii. Kodi tutapataje na maisha ya watoto wengi hivi tutalala nao vipi ndani? Sio tutakuwa natuchungulia hawa.
Hapana mpenzi wangu bana, usio na shaka bana, mimi kazi yangu ni kuzaa tu.
Yaani ndio shida ya mwanamke mwingine. Unaoa mwanamke anakuambia kazi yake kuzaa. Sasa unazaa watoto na wazazi wako. Eh, watoto wanakaa kwenye kabati hawa. Utalala nao vipi mwanamke wangu, mbona nikikwambia kitu cha uelewi? Eh, kaweke kijiti cha miaka 5 bana wewe. Angalau kitasaidia kidogo. Uzazi wa mpango ndio dili. Mtoto binadamu anafanya mambo yenyewe haya. Sisi tunataka cha kuzaa tu kwa nini? Eh, mke wangu nielewe basi ninapokuambia. Muda mwingine najikuta na siku na nani na hamasa, lakini nashinda naogopa mitoto mingi. Eh, mpaka niinuke hivi ninapoongea hivi unielewe kweli mke wangu jamani. Eh, Mama Kisomisimba, kwa nini hivi usimuelewa? Eh, mke wangu, mtu mzima wewe.
Eh, nataka kusema kama baba na mtoto mnamsema sema mama.
Kwenda zako kule. Mimi naongea na mama yako hapa, niache ni mwenyewe fanye mambo yako. Mke wangu.
Mume wangu hata usijali bana, kwa sababu maisha yenyewe Mungu alisema twende duniani tukazaliane. Sasa unaogopa kuzaa kwa sababu gani? Kwani sisi tunakula nini? Tunakolala sisi watoto watalala humu humu.
Sasa unifikiri wewe mimi ninapokuwa nataka mambo yangu pale. Ni mitoto mingi hapa na hivi mzani mimi sina aibu. Eh?
Ah, bwana mpenzi wangu vumilia bwana baba Kisomisimba.
Yangu hawije mkayimuka hawije wandamba bosa